Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kule Ayoma Media. Ni majira ya asubuhi hapa tukiwa tunawasubiri Young Africans ambao wameanza safari kutokea kule Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, na hapa ni nje ya uwanja wa ndege wa Dodoma. Tuko hapa kuwasubiri Young Africans, mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa mara tatu mfululizo, wakija kwenye mwendelezo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ambao utachezwa hapo kesho kwenye uwanja wa Jamhuri. Na hivi sasa tuko hapa kuwasubiri mabingwa hao wa nchi. Mimi ni Zaina Mohamed, utaendelea kuona kile ambacho kinajiri hapa. Na sasa twende tukawashuhudie mabingwa Young Africans wakiwa wanawasili hapa Dodoma Airport. Ikiwa hapa kinawasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma, na hapa tunawashuhudia nyota wa Young Africans wakiwa hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Na hawa ni baadhi ya nyota tu ambao wamewasili hapa, lakini kwa pembeni tunawashuhudia mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kuipokea timu yao hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Hiki ni kikosi cha Young Africans, lakini unawashuhudia hapa ni mashabiki wakiwa nje ya uwanja kwa ajili ya kutoa support kwa nyota wao, lakini pia kufurahia kile ambacho wamekifanya. Kumbuka tayari Young Africans ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na ubingwa wa tatu mfululizo, lakini ubingwa wa 30 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tunawashuhudia hapa wakina Clement Mzize wakiwa hapa wanawasili. Kinda huyo wa Young Africans akiwa hapa ameshawasili. Lakini pia tunawashuhudia wakina Farid Musa Malik naye akiwa hapa tayari kabisa, wananchi wameanza kutua hapa. Mchezo wenyewe ni kesho pale katika uwanja wa CCM Jamhuri hapa Dodoma, lakini pia kuna mwaliko wa kwenda bungeni kwa nyota hawa wa Young Africans. Shabiki anaimba anasema mabingwa wanapita, na huyo si mwingine ni Makianga bana, ameshatia timu hapa Dodoma. Mashabiki ambao walitoka Arusha, baadhi yao waliunganisha moja kwa moja mpaka hapa Dodoma kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na kila kitu kinakwenda kama ambavyo wao wenyewe wamepanga, hususan kuendelea kuisupport timu yao kwenye michezo hii ambayo imesalia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo na hapa ambacho nakishuhudia ni kikosi hiki cha wananchi Young Africans ambacho kinasubiriwa kwa hamu hapa na mashabiki wao ambao wengine ni wa hapa Dodoma wakiwa wanaisubiri timu yao muda mrefu wakiwa hawajaiona, na leo wakiwa hapa wanasubiri sasa kushangilia, kufurahia, lakini pia kuendelea kuipa sapoti Young Africans ambao wao ni timu yao kwa kile ambacho wanakifanya. Huyo ni waziri wa maji Jose Lomalisa, naye bila hiana kabisa anawapungia mkono mashabiki. Lakini Dennis Nkane Wanda Kid naye pia yupo hapa, lakini Zawadi Mauya pia yupo hapa, Maxim pia Nzengeli pia yupo hapa, lakini Okra Magic naye pia yupo hapa, na kila mmoja akiwa anafurahia kuwaona nyota wao katika ardhi hii ya Dodoma. Hao ni mashabiki bana, wakiwa wanafurahia kuwaona wachezaji wao leo hapa Dodoma wakiwa wanakuja kumalizia malizia zile mechi za mwisho za ligi kuu soka Tanzania bara. Tuko hapa, tutaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea. Kudo Makudubela naye akiwa anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma na tayari kwenda kuianza sasa safari ya kwenye maandalizi ya mchezo ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, na mashabiki wakiwa wana vibe, wanafurahia kuwaona nyota wao leo hii hapa katika uwanja wa Dodoma. Wa ndege wa Dodoma kwa ajili sasa ya wao kwenda kufanya maandalizi ya michezo yao mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara hapa Dodoma. Watashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Viongozi mbalimbali wa Young Africans wakiwa hapa, lakini huyo ni Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, lakini Profesa Master Gamunda akiwa na Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya, lakini Joseph Gere pia yuko hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Sawa, Dickson Job naye tunamshuhudia hapa, Abu Twalibu Msheri pia naye tunamshuhudia hapa, lakini pia baadhi ya viongozi wengine pia tunawashuhudia hapa. Hao ni baadhi ya nyota tu ambao tayari wanaendelea kuwasili hapa Dodoma kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Young Africans ndio bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.